Wananchi hao wamesema mazingira wanayoishi hayako salama kutokana na kukosa huduma stahiki, kwani makazi wanaoishi hapo ni ya kudumu kwa ajili ya kulima kilimo cha mpunga, na wamepata faraja ya kutembelewa na waziri wa kilimo.
Shukuru sana waziri kwa kuweza kufika hapa katika eneo letu hili na kuona changamoto tulizo nazo hapa. Twashukuru sana maana toka siku kukaa hapa mie nina kama mwaka wa 10 huu.
Kwa kufika ugeni kama huu wa leo, naona kama sisi ni faraja kwetu, kwa sababu hatujawahi kupata wageni kama hivyo, na wakatuuliza masuala angalau tukapata kuongea tu na sisi tukasikika kama na sisi labda tuna matatizo hili na lile.
Akizungumza na wakulima hao, waziri wa kilimo, maliasili, mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amesema kuwa eneo hilo linatarajiwa kujengwa nyumba za kisasa kufuatia mradi waliosaini hivi karibuni na Wachina kuja kukiimarisha kilimo cha kisasa cha mpunga ambacho kitawezesha wakulima hao kuondokana na kilimo cha zamani.
Tuyazingatie. Nishawaagiza wenzangu hao waambie wafugaji, shamba ambayo imelimwa tukimkuta mtu ametia ng'ombe, tushazungumza na masheha, wachukuliwe ng'ombe wapigwe faini shilingi 300,000.
Katika hatua nyingine, Waziri Hamadi na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hassan Hatibu wamekemea tabia ya wafugaji kuingiza mifugo yao katika mashamba ya wakulima na kutoa agizo kukamatwa kwa wanyama hao na kutozwa faini.
Sisi tukaacha wakulima wanapata tabu, halafu mtu anakuja anawatilia ng'ombe, mifugo yao inaliwa, mavuno yao yanaharibiwa. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Wananchi wenzetu, wazalishaji wetu, kama si nyinyi huko ofisini hatukae, iwe mko salama hapa. Kwa hivyo hayo nayapokea, na nikiondoka hapa naenda kuwafanyia kazi. Wapi tupate mwenzetu rasmi waje tuchimbie kisima, wapi tutaweka basi. Kwa sasa hivi tutatumia sola, kwa sababu umeme utakuwa uko mbali kuleta hapa, ili kila wakati unapohitaji maji we yanapatikana.
Viongozi hao wawili wameahidi kuchangia kilo 150 za mchele na kuwapa wakulima hao ili ziweze kuwasaidia katika kipindi chote hicho cha matayarisho ya kilimo cha mpunga. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.